A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ndugu msikilizaji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hadithi yetu ya leo inasema an Sahlin ibn Sa'd as-Sa'idi radhiyallahu anhu anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qala la yazalu an-nasu bikhairin ma ajjalu al-fitri, rawahu al-Bukhari wa Muslim. Hadithi imepokelewa kutoka kwa Sahal bin Sa'd as-Sa'idi, Allah awe radhi naye, kwamba Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani za Allah ziwe juu yake, amesema la yazalu nnasu bikhair, watu wangali kwenye kheri, ma ajjalu lfitr, pindi wanapoharakisha kufuturu. Hadithi imepokelewa na Bukhari na Muslim. Ndugu msikilizaji, hapa Mtume sallallahu alayhi wasallam anatufunza ya kwamba mtu akifunga wakati wa iftar itakapofika, basi afanye haraka ya kufuturu, asiicheleweshe iftari yake mpaka giza likaingia, mpaka nyota zikaanza kutoka, bali wakati ule ukifika, jua likizama huwa wakati wa iftar ushaingia, na ndipo unatakiwa kufungua saumu yako. Mtu anafaa kukaa akingoja wakati wa kufuturu, alete adhkar, asome Quran, alete dua, aombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila anachokipenda, anachokitaka. Lakini utakuta siku hizi badala ya watu kukaa kungoja wakati wa iftar kufika, wakisoma Quran, wakiomba dua mbalimbali, wakileta nyiradi mbalimbali, baadhi ya watu utakuta wamekaa, mtu amekusanya kila aina ya vyakula mbele yake, amevikodolea macho, amekodolea kitumbua macho, amekodolea mahamri macho, amekodolea tende macho, amekodolea maji ya baridi macho, amekodolea juice macho, amekodolea kama ni maziwa macho, akingoja iftari. Akisikia hata microphone bado inagongwa gongwa kidogo na muadhini aone kama iko sawa, tayari ataanza kutumbukiza tende mdomoni, au tayari ashapiga tama la maji na bado anaangalia microphone tu ta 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 ta. Tusikae tumekaa chonjo, unashikilia tende mkononi ukingoja iftari dakika 5 dakika 10, umeshikilia tende tu na ngoja muadhini Allah atajamaliza Allahu Akbar, tayari jamaa ashatumbukiza tende mdomoni, ashatia tama la maji. Muadhini kitambo afike katikati hata jamaliza, wewe ushamaliza kila kitu kile umepanga mbele yako. Tende umekula, maji umekunywa, juisi umekunywa, kitumbua ushatafuna, sijui nini usha. Pole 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 ya ikhwa. Mtume kusema kuharakisha kufuturu haimaanishi ndio ule vitu hivyo vote kwa haraka dakika 2 3 kushamaliza kila kitu. La, kula polepole. Kufungua muadhini, fungua na vitu vyepesi. Usijaze tumbo na maji, umejaza tumbo na vitumbua. Kula tende moja, kula tende tatu, kula vipande vitano witri na unywe maji kidogo, khalas. Angaa tumbo lipate kufunguliwa kidogo. Ukimaliza swala ya maghrib, sasa ndio uende nyumbani, uende ukae sasa vizuri, ule iftari yako. Kama ni familia, ukae na familia yako, ule chakula cha iftar.
Lakini sio kukaa na tende mkononi na kitumbua mkononi. Kwa hivyo ndugu msikilizaji, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia tuko kwenye kheri pindi tunapoharakisha kufuturu, tusingoje mpaka wakati wa iftar umepita, giza limeingia, nyota zishatoka, karibu na ishai ndio unaenda kufuturu. Hii ni sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.